Swala la ujenzi wa demokrasia ni swala la Watanzania, na wasiwasi niliokuwa nao ni kwamba Watanzania wakifikishwa mahala wakachoka. Mwalimu Nyerere alikuwa anatuasa tusidhani sisi ni tofauti sana na wengine, tusidhani sisi na Somalia ni tofauti sana. Watu wakichoka wanaweza wakafanya maamuzi ambayo yanaweza yakatufikisha sisi sote mahala pabaya. Na kwa kweli ukitazama Chama cha Mapinduzi kimekuwa sio chama cha siasa, kimekuwa ni chama cha dola. Bila dola CCM haipo, inasambaratika. Wanategemea kutumia dola, lakini humo humo ndani ya CCM nako kuna msambaratiko mkubwa, na ndio maana umuhimu wa sisi wakongwe wa siasa kuweza kuelimisha umma na umma uweze kujitokeza. Ndani ya CCM hivi sasa, makamu mwenyekiti wa CCM kaingia mitini, hata nchini naona hayupo, lakini humo humo ndani ya CCM wanatumia vijana wengine kujaribu kumsambaratisha kiongozi wa nchi. Kwa hiyo pia kwa Rais Samia, Rais Samia ana jukumu kwa kulinda heshima yake, kwa kulinda amani ya nchi yetu, kuhakikisha kwamba yale yaliyofanyika 2020 hayarudiwi 2025. Kwa sababu aelewe, kawapa matumaini wa Tanzania alipokuja na hizi R4. Asipotembea kwenye maneno yake Rais Samia kwa taswira, kwa vitendo, sio Rais Magufuli. Ya Magufuli ni ya Magufuli tu. Yeye katika uongozi wake ni muhimu sana, ni muhimu sana asisitize kwamba 2025 tufanye uchaguzi ulio huru na wa haki, kwa sababu tatizo sio CCM bila dola haipo, ni dola ndiyo muhimu, ni kuipa mamlaka tume iweze kusimamia uchaguzi, kura zihesabiwe kama zilivyopigwa. Tusipofanya hivyo, kuna hatari ya kuweza kuingia katika hali ngumu katika taifa letu. Tuna bahati ya uvumilivu wa Watanzania, lakini tusihesabu au tukadhani kwamba uvumilivu wa Watanzania hauna kikomo. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba ushauri wetu huu tunautoa kwa Rais Samia, na tumezungumza hapa, ameteleza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, aweze kurekebisha mambo. Baadhi yetu tunaamini kwamba yeye hakutoa maelekezo kwamba ule uchaguzi ufanyike kama ulivyofanyika. Sasa ni muhimu kwa yeye sasa kuweza kujirekebisha kwamba pana tume ya uchaguzi iweze kupewa uwezo wa kuweza kukamilisha shughuli zake kwa uhuru na kwa haki. Lakini muhimu sana kwa Rais Samia ambaye sisi bado tunamhesabu ni rais wa Watanzania wote, ana nafasi muhimu na ana wajibu muhimu wa kuhakikisha kwamba yaliyofanyika 2020 yasirudiwe.
Asiwaachie jamaa zake ndani ya CCM wakamwendesha wakarudia yaliyorudiwa 2025. Kuna rais mmoja na yeye ndio atakayebeba dhamana kama kutakuwa na uchaguzi uliokuwa huru, usiokuwa huru ukaharibika, halafu nchi ikaingia kwenye matatizo.